Hali gani mwanafamilia wa JAhctive TV, matumaini yangu ni kwamba umeshinda poa kabisa. Ni kualike wakati huu katika uchambuzi makini, uchambuzi murwa kuelekea mchezo wa hatua ya awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano ambako wananchi Young Africans wanakwenda kutupa karata yao ya pili na ya mwisho ya kuamua hatma ya wao kuweza kufuzu kucheza katika mchezo wa pili ambao utawaamua wao kama watashinda kwenda katika makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo ambao kimsingi ni mchezo ambao wananchi watakuwa nyumbani katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Utakumbuka mchezo wa kwanza ambao Young Africans walikuwa ugenini kikanuni dhidi ya ASAS ya Djibouti. Young Africans walitakata kwa ushindi wa magoli 2-0. Kwa hiyo hii leo watakwenda kuamua hatima, ikiwa basi wataweza kushinda moja kwa moja watakuwa wamefuzu katika mchezo wa pili kwenda kukutana na Al Merrikh ya Sudan, ambako akishinda na hapo sasa ni moja kwa moja unajihakikishia kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Utakumbuka hilo ndio lengo lao la msingi, ambapo wao wanasema malengo yao makubwa msimu huu ni kucheza makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Utakumbuka msimu ulioishia Young Africans waliweza kutakata kufika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni mara baada ya kutolewa katika hatua za awali, huku katika mchezo wa pili ambapo walitolewa na Al Hilal ya Sudan. Zidi licha tu ya kuweza kupata ushindi wa mabao mengi kweli kweli 5-6 katika mchezo wa kwanza na wa pili dhidi ya Zalan, lakini mchezo wa pili ndio ambao ulikuwa kikwazo kwa wananchi, na hii ilikuwa ni dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Sasa safari hii Young Africans kama wakishinda mbele ya ASAS ya Djibouti leo watafuzu na watarudi tena Sudan, watakutana na kikwazo ambao ni Al Merrikh. Kwa hiyo wakivuka kikwazo hiki ama wakifanikiwa kukishinda, basi itakuwa ni historia kwao na watatinga makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia itakuwa safari hii sasa wataweza kushinda ama kuishinda timu ya Sudani, ambapo mwaka jana ndio ilikuwa kikwazo kwao na ikawanyima wao kuweza kufuzu katika makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa awali ambao kikanuni Yanga walikuwa ugenini licha ya mchezo kuchezwa katika dimba la Azam jijini Dar es Salaam, lakini Yanga walishinda magoli 2-0. Namkumbuka ni Stephane Aziz Kindi ambaye aliwatanguliza Yanga kwa bao la kwanza kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, lakini baada ya hapo kipindi cha pili ilikuwa ni zamu ya Kennedy Musonda kuandikia wananchi Young Africans bao la pili na mchezo ukamalizika hivyo, licha ya bao la tatu ambalo lilifungwa na Hafiz Konkoni ambalo lilieleweka kama ni bao ambalo lilidakiwa ndani ya mstari, lakini wakati huo pia refa akisema kwamba ni sio bao kwa sababu kipa aliwahi kudaka mpira ule kabla hujavuka mstari wa goli, kwa hiyo kukawa kuna utata, lakini mwisho wa siku wananchi wakawa wamepata magoli yao mawili ambayo aliwatosha wao kuweza kuyaweka kibindoni katika mchezo ambao ulichezwa Jumapili iliyopita. Leo hii ni Jumamosi, wananchi wanashuka dimbani tena kuamua hatima yao majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa ni zamu yao, wako nyumbani, ndio ambao wataamua watachezaje ili kuona kama je, watapata ushindi, watapata sare ama wataendelea pale walipoishia, ama kujua nini ambacho kitatokea katika mchezo huo ili waweze kufanya vyema zaidi pengine katika mchezo ambao utafuata dhidi ya Al Merrikh. Ukiangalia Young Africans katika mchezo ambao walicheza, mchezo ambao ulipita, walipumzika takriban siku tatu, wakapata nafasi ya kucheza mchezo wa ligi dhidi ya KMC Jumatano ya wiki hii na wakapata ushindi wa magoli 5-0. Lakini hata hivyo kulikuwa kuna rotation katika kikosi cha wananchi, tofauti na kikosi ambacho kilicheza mchezo dhidi ya ASAS kilipata mabadiliko makubwa na kile ambacho kilicheza mchezo wa ligi Jumatano dhidi ya KMC. Kwa hiyo kutokea Jumatano, Alhamis, Ijumaa jana na leo Jumamosi ni takriban tena siku tatu wananchi wamepumzika, na leo wanacheza mchezo wa marudiano wa kimataifa wa ligi ya mabingwa tu ya awali dhidi ya ASAS ya Djibouti. Lakini yote 9-10, kinachoangaliwa hapa ni namna ambavyo kocha Miguel Gamondi hii leo ataingia na kikosi chake kwa ajili ya kwenda kuwakabili ASAS ya Djibouti. Utakumbuka kikosi ambacho kiliweza kuanza katika mchezo uliopita wa Jumapili dhidi ya ASAS ambayo Young Africans walikuwa ugenini. Goalkeeper alikuwa ni Djigui Diarra, lakini beki nambari 2 alikuwa ni Yao Yao. Nambari 3 ni Joyce Lomalisa, nambari 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Dickson Job akisimama katika namba 5.
Khalid Aucho Daktari akicheza katika kiungo cha chini, wakati Max Nzengeli naye pia akicheza katika nafasi ya saba. Mudathir Yahya Abbas kilikamata vyema dimba la kati akiwa ni kiungo mchezeshaji, wakati Clement Mzize akianza sambamba na Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda wakikamata eneo la mbele la ushambuliaji, jambo ambalo lilipelekea basi walioanza hapa Aziz Stefan Ki na Kennedy Musonda ambao walipachika mabao kwa upande wa wafungaji ambao walianza katika kikosi cha Young Africans. Lakini katika bench lilikaliwa na Metacha Boniface Mnata, Kibwana Shomari, Ibrahim Bacca, Jonas Mkude, Pacome Zouzoua, lakini Farid Mussa Maleki, Abubakar Salum Shobo, Jezi Moloko, bila kumsahau pia Hafiz Konkoni ambaye naye alitokea bench na ilikuwa ni chupu chupu kidogo tu aweze kuiandikia Yanga bao la tatu na wapate ushindi mnono kweli kweli ambao pengine hii leo ungewahakikishia nafasi nzuri zaidi ya wao kuweza kufuzu katika hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa baada ya mchezo huu ambao wananchi walishinda kwa mabao mawili, walipumzika kama siku tatu kama nilivyokuambia, wakacheza mchezo mwingine wa ligi dhidi ya KMC, mchezo wao wa kwanza pia wa ligi kwa msimu huu, na wakashinda kwa mabao 5-0. Lakini katika mchezo huo tulishuhudia pia mabadiliko makubwa katika kikosi cha Young Africans na ilikuwa ni kama ifuatavyo. Goalkeeper alisimama ni Metacha Boniface Mnata, tofauti na kikosi kilichopita dhidi ya ASAS ambapo goalkeeper alikuwa ni Diarra, lakini beki nambari 2 alikuwa ni Yao Yao, ameendelea kusalia pale pale, na mchezo pia uliopita wa kimataifa dhidi ya ASAS alisimama hivyo. Lakini nambari 3 ni Nickson Kibabage katika mchezo dhidi ya KMC, wakati mchezo wa ASAS alikuwa ni Joyce Lomalisa. Nambari 4 alisimama Dickson Job na nambari 5 ni Ibrahim Bacca, tofauti na mchezo wa ASAS ambapo alikuwa Mwamnyeto na Job. Lakini nambari 6 aliendelea kusimama Aucho. Namba 7 alisimama Jezi Ducapel Moloko, wakati mchezo dhidi ya ASAS alikuwa ni Max Nzengeli, Moloko akianzia bench. Wakati nambari 8 Mudathir Yahya ameendelea kusimama pale pale hata mchezo uliopita, bila kumsahau pia Pacome Zouzoua ambaye naye alicheza katika mchezo ambao umepita na mchezo huu. Mchezo dhidi ya KMC alicheza, lakini mchezo ule wa ASAS aliweza kuanzia nje. Utakumbuka pia Stephane Aziz Ki naye pia aliweza kucheza katika mchezo dhidi ya KMC, wakati mchezo wa ASAS alianzia nje, huku pia Kennedy Musonda naye akianza katika mchezo uliopita wa ASAS, lakini pia mchezo dhidi ya KMC kwa nafasi ya kuanza, lakini pia mchezo dhidi ya KMC hakuweza kupachika bao lolote katika mchezo huo. Bench alikuwa ni Msheri Abu Twalib, lakini Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Peter Mauya, Abubakar Salum Shobo, Farid Mussa Malik, Dennis Nkane, pamoja na Max Nzengeli na Hafiz Konkoni, ambao hawa ndio ambao walikuwa bench. Na tufahamu kabisa mchezo huu wa Yanga na KMC, mabao 5 yalifungwa na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki aliweza kuifungia Young Africans bao, lakini pia Hafiz Konkoni alifunga bao. Dickson Job alipata pia bao kwa upande wa Young Africans, lakini pia tuliweza kushuhudia Mudathir Yahya basi akifunga sambamba na Pacome Zouzoua naye pia akiweza kutupia bao lake. Kwa hiyo sasa kinachoangaliwa hii leo kwamba ni rotation pengine tena ya kikosi ama kikarudia kile ambacho kilicheza katika mchezo wa ASAS, ama kocha kaingia na kikosi ambacho kilicheza dhidi ya KMC. Ni kuangalia tu aina ya mchezo ambao wanakwenda kukutana nao, lakini aina pia ya matokeo ambayo yatakwenda kupatikana ama matokeo ambayo yanatakiwa katika mchezo wa hii leo ndio ambayo atafanya basi kocha Miguel Gamondi kujua kwamba anaingia na kikosi gani ama anaingiaje katika mchezo huu ili kuhakikisha kwamba anakwenda kupata ushindi. Lakini bila ya shaka yoyote ni kwamba Djigui Diarra ataendelea kujihakikishia nafasi kusimamia ulinzi wa Young Africans katika milingoti minne, bila kumsahau pia Yao ambaye ameonekana akifanya vyema kweli kweli. Matumaini yangu ni kwamba pia ataendelea kucheza kama alivyocheza katika michezo miwili wa ASAS na mchezo pia wa KMC. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu ni kapteni wa timu anaweza kwenda kuongoza timu katika mchezo huo, bila kumsahau pia Pacome Zouzoua ambaye ni profesa huyo na alipata wakati mzuri wa kufunga bao katika mchezo uliopita, huenda akaendelea kuaminiwa na kufanya kitu zaidi, bila kumsahau Max Nzengeli ambaye huyu ndio mwenye siku yake leo, ikiwa ni Max Day. Wananchi wanatakiwa kuchomekea mwanzo mwisho, mashabiki, wachezaji na kila mmoja ataonekana katika muonekano wa kuchomekea, iwe wa kike kwa wa kiume, wote Taona katika muonekano huo, na mwisho wa siku basi tunatamani na tunatarajia kuona mchezo mzuri ambao pengine wananchi wakaenda kuonyesha ili kujihakikishia nafasi basi ya kufuzu katika hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tulivyoshuhudia hapo jana Azam wakitolewa na Bahir Dar Kinemia. Kwa hiyo leo wananchi Yanga wao wanatamani kutakata kufanya vyema, licha ya kwamba Azam ilikuwa ni katika kombe la shirikisho, lakini wananchi lazima wafanye vizuri ili kufuzu hatua inayofuata, kwa sababu tayari Al Merrikh ya Sudan imekwisha kutangulia na inasubiri mshindi wa hii leo kati ya Young Africans ama ASAS ya Djibouti ili kujua ni nani ambaye wanakwenda naye huko mbele kusaka mshindi ambaye atafuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa hiyo tusubiri tuone kikosi ambacho kitapangwa na kocha Miguel Gamondi, na baada ya hapo tutafahamu basi ni nani na nani ambaye ataweza kuonesha kitu katika mchezo huo ambapo ameaminiwa, na mwisho wa siku aende akafanye vizuri. Lakini kuna wachezaji ukiwaona unajua tu kabisa kwamba hawa wanaweza kaendelea kuzingatiwa katika kikosi, akiwemo Aziz Ki, Mudathir Yahya, Max Nzengeli, Khalid Aucho, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yao Yao, Djigui Diarra, sambamba pia na Pacome Zouzoua. Hawa ni wachezaji ambao wanaonekana moja kwa moja wanaweza kusalia ama kuanza katika kikosi cha Young Africans leo. Tusubiri pia tuone ni nani ambaye anaweza kutikisa hii leo na kufanya vizuri zaidi baada ya kupewa nafasi na Yanga. Tuwaone wapi, tasubiri baada ya matokeo ya hii leo. Nawe una maoni gani ama unakionaje kikosi cha Young Africans? Usisite kutuandikia maoni yako hapa, tutayasoma na kuyatazama katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Endelea kutufuatilia. Kumbuka ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.